Utii na imani ni vitu ambavyo huwezi kutenganisha, haviwezi kutenganishwa. Hiyo ni kitu cha muhimu sana ujue. Na imani iokoayo pasipo kujitoa kwa ajili ya utakaso ni batili na haiwezekani. Kwa hiyo imani ambayo unaisimamia ili kuokoa, kuna kitu kiokolewe, kifunguliwe, kiponywe, kipate mabadiliko, inahitaji toba katika utii na unyenyekevu, na inahitaji uhakikishe ya kwamba umechukua hatua ya kiutii na utakaso. Ni jambo la muhimu sana. Na jambo la nne, imani inajumuisha kujitoa kwa moyo wako wote. Inajumuisha kujitoa, mwanaume, mwanamke, watu wote, kwa moyo, kwa mioyo. Imani inajumuisha kujitoa kwa moyo, kwa mtu binafsi, na kujiunga na Yesu Kristo na kujionyesha katika tumaini la Mungu na upendo wa Mungu na shukurani na uaminifu kwa Mungu. Kimsingi, si rahisi imani hii kutofautishwa na upendo. Ni ngumu, ni ngumu, kwa sababu ni tendo binafsi la dhabihu na kujitoa na nafsi kunakoelekezwa kwa Kristo Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo ni vema na ni vizuri kutambua hivyo. Nataka kuzungumza nini? Imani katika Yesu kama Bwana na Mwokozi ni tendo la wakati mmoja na pia hali inayoendelea inayopaswa kukua na kutiwa nguvu. Ndivyo ilivyo, wala hakuna kuzuia wala hakuna kubadilisha. Kwa hiyo tambua hivyo, elewa hivyo, na tuelewe juu ya neema. Pia katika Agano la Kale Mungu alijidhihirisha mwenyewe kama Mungu na neema na rehema. Alionyesha upendo kwa watu wake, si kwa sababu walistahili, bali kwa sababu ya shauku yake mwenyewe Mungu kuwa mwaminifu kwa zile ahadi alizofanya kwa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hilo ni jambo la muhimu. Kwa hiyo Mungu hutoa kipimo cha neema kama karama kwa wasioamini ili waweze kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo kwa namna yoyote ulivyo katika maisha yako, katika imani, kwa kuwa Mungu hutoa, wacha akaachilie kwako, hata kama wewe mwenyewe haukujua wakati, majira ambayo Mungu amekusudia, wacha ipate maisha yako. Anaamini Mungu atatenda na Mungu atatafanya. Mungu huwapa neema waamini ili wawekwe huru mbali na dhambi. Kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa Kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo katika imani na katika neema tunapewa ili tuweze kutimiza makusudi yake Mungu yaliyo mema. Ninaamini kabisa umekuwa ni mtu ambayo kuna mambo ambayo unashindwa kuyafikia na kuyatimiliza, lakini kwa neema ya Mungu na imani, naamini unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Pokea ushindi mpendwa unayenifuatilia na unayenisikiliza, mwanaume au mwanamke, mahali popote ulipo. Katika hatua hizi nilizozungumza, nilizonena, maisha yako yakapate mabadiliko katika jina la Yesu. Ukatokee kuwa mtu mmojawapo utakayetupa ushuhuda na kuelezea jinsi Mungu alivyotenda baada ya kusikiliza ujumbe huu na ukaamini na ukachukua hatua Mungu amefanya katika maisha yako. Mpendwa msikilizaji, ninaamini kabisa
kwamba uko tayari. Anataka niombe kwa ajili yako. Anaamini uko tayari. Wacha tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, naomba kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya msikilizaji na kila anayenifuatilia mahali popote, sehemu yoyote, alipoingia katika mtandao wa kijamii, ujumbe huu ukaponya maisha yake binafsi, kaponya maisha yao, kaponya familia yake, kaponye huduma yake, kaponye biashara yake, kaponye ndoa yake, familia yake, kaponye jamii yake, kaponye kila eneo, kila mahali, kila sehemu, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Ninakutangazia katika jina la Yesu ushindi na neema ya Mungu. Mungu aliyenidhirisha kusimama na kuweza kulinena neno lake kwa ujasiri, wacha akaponye maisha yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Jehova Mungu, nimeomba nikiamini. Pendwa huyu amepokea, anaamini ataenda kutoa ushuhuda na kueleza katika hatua kwamba Mungu ametenda na amefanya katika maisha yake. Asante Mungu kwa sababu imekuwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Pendwa msikilizaji, si mwingine nayeongea bali ni mimi mtu wa Mungu Bishop Dr. Elijah. Neema Mungu wa Mungu ambaye amenipa basi kuweza kuzungumza nawe. Basi yawezekana katika hatua hiyo ukahitaji kufika mahali tuliko katika madhabahu hii. Basi mahali kokote unakotoka, kama unavyoelewa Dar es Salaam hakuna sehemu isikofikika. Basi Mungu anaendelea kuhusika katika taifa letu, katika nchi yetu. Tuko Kimara Mwisho. Kwa hiyo ukifika kuna round about. Na Jumapili pia tunakuwepo. Tuna ibada mbili kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Tunaendelea mpaka saa 4, na kutoka saa 4 tunaanza ibada ya pili ambayo ina neema yake. Karibu sana. Na kwa namba za simu ambayo unaweza ukapiga ni Voda 0746 500 530, na namba ya nyongeza ni Tigo 0712 500 530. Karibu sana. Na hata pia katika shukurani zako unaweza kumshukuru Mungu kulingana na kile alichokitenda. Unaweza ukatumia namba kutuma shukurani zako kwenye namba ya 0712 500 530, itatokea jina Elijah. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Na katika mitandao ya kijamii napatikana kwa jina moja tu, Bishop Dr. Elijah. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, na Mungu awabariki katika jina la Yesu. Shalom, shalom.